Ndio.
Mechi dhidi ya Azam FC Simba katika dimba la Benjamin Mkapa. Mechi imeweza kwenda kutamatika na Simba kupata suluhu ya mabao 2-2 dhidi ya Azam FC. Zidane Sereri ndani ya kamba, Gibril Sillah pamoja pia na Mpanzu. Pasi nzuri ile ambayo aliweza kwenda kuipata kwa Kibu Dennis Prosper na kuweza kwenda kuweka kambani. Uchambuzi wako mfupi tunahitaji ili uweze kujua kwamba mechi inakwenda vipi, ilikwenda vipi na mpaka ikatamatika.
Kwanza niseme tu ni mechi ambayo kwangu ni mechi ambayo ilikuwa nzuri, dabi ambayo tunatamani kuona mechi za hivi, yaani tunatamani kuona dabi ambayo inakuwa na ushindani mkubwa namna hii.
Ndio. Ndio.
Mara nyingi tumekuwa tukiona dabi yenye mauzauza, sio dabi, yani ni dabi yenye hekaheka, dabi yenye matokeo mengi, matukio mengi sana ya maamuzi, lakini hii ya leo ni dabi ambayo ni mbinu za makocha wa pande zote mbili ndio zimeonyesha ubora wa mchezo wenyewe, kwa sababu upande wa Azam FC kocha Rachid Taoussi leo ameanza na wachezaji wake viungo, amecheza na Yahya Zaid, lakini pia na James Akaminko.
Ndio. Ndio.
Pale juu uliona ameanza na Nasoro Sadun, Faisal Salum Fetoto na Idi Suleiman Nado. Kwa ukiangalia ni kikosi ambacho kimekuwa kikimpa matokeo mara kwa mara.
Ndio.
Nyuma leo ameanza na Yeison Fuentes Mendoza na tumekuwa tukimwona Zuzu akicheza pamoja na Yoro Diaby, lakini leo Zuzu ameanzia bench na amekuja kucheza Fuentes Mendoza ambaye kazi yake alifanya vizuri kweli kweli.
Ndio.
Wakati wa Azam ulikuwa mzuri kwa sababu kipindi cha kwanza wao walijitahidi kupata goli mapema.
Ndio. Ndio.
Kabla Simba hawajachangamka, wao wamepata bao dakika ya kwanza, ndio goli ambalo Simba wamefungwa msimu huu goli la mapema zaidi kwa sababu hawajafungwa goli chini ya dakika 5. Lakini pia kipindi cha kwanza Simba mara nyingi wamekuwa wao ndio wakitawala, wakitangulia kufunga goli alafu kisha labda timu pinzani isawazishe, lakini awamu hii wao wamewaiwa na wamewaiwa za haraka zaidi, kabla hawajatulia, kabla hawajachangamka wakapigwa bao, na hii ilienda kuwachanganya Simba kwa sababu hawakutarajia kuona kile ambacho kimetokea, kwa sababu bao lilianzia kwa Fabrice Luamba Ngoma wakati mpira umeanzishwa, gonga ni kugonge, Fabrice Ngoma akapiga pasi ikamkuta adui kwa upande wa Azam FC, inapigwa pasi ndani moja kwa moja, chuma kinawekwa kambani na mwamba kabisa wa kuitwa Gibril Sillah.
Mapema kabisa. Ndio.
Faisal Salum kwenye ubora mkubwa, lakini pamoja na mwenzake Idi Suleiman Nado. Dakika ya kwanza wanamaliza kabisa, wanaweka hesabu yao vizuri.
Ndio.
Simba wanaanza kujipapatua, kupambana kwelikweli, kutafuta goli. Na namna ambavyo Azam walivyopata tu goli kipindi cha kwanza wakaanza kukaa nyuma, kupaki basi kwanza wafunge ukuta ili Simba wasiweze kupenya, na ndicho ambacho kiliwaadhibu pia Azam FC kwa sababu mpango wao wa kwanza ulikuwa mzuri kuweza kushambulia, kupishana na Simba kwa sababu huo uwezo Azam wanao.
Ndio.
Quality ambayo Simba wanayo Azam pia wanayo. Kwa hiyo kusema kwamba labda pengine wakaingiwa hofu kwanza kurudi nyuma, ile kwao ilikuwa ni mistake ambayo walikuwa wanawakaribisha Simba katika eneo lao kila wakati.
Kabisa. Ndio.
Na baadaye kuanzia dakika 30 pale 30 na kitu, Elie Mpanzu Kibisawala anawasawazishia Simba, na namna ambavyo amesawazisha ile goli ni kwa uwezo wake mkubwa sana, lakini lazima tusifu namna ambavyo Simba walifanya ile counter attack. Ni mara baada ya Azam FC kwenda kushambulia, wote walikuwa mbele na ikapigwa counter.
Ndio. Ndio.
Alikuwa ni mwamba kabisa Jean Charles Ahoua, akamvisha mtu kikoi, akamtangulizia Kibu Dennis ambaye ana uwezo, ana energy ya kukimbia uwanjani, ana cover distance kubwa sana, akampress, Kibu Dennis akafanya dribbling za hatari sana, anapigwa kiatu, aendi chini, ananyanyuka, wakati anaendelea kuwapunguza akiwa na kasi ya hali ya juu sana.
Ndio. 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 Ndio.
Wakati tunaangalia mpira pale, watu walikuwa wanasema si apige, lakini Kibu kumbe mipango yake ilikuwa kwanza wapunguze, alafu angalie Elie Mpanzu amekaa katika eneo gani, anavuka mstari kutoka chini kabisa golini kwake, anavuka mstari wa kati robo tatu wa uwanja, anamwangalia Elie Mpanzu amekaa vipi, anapiga ile inaitwa penetration pass, inamkuta Elie Mpanzu Kibisawala.
Ndio.
Ingekuwa ni mshambuliaji mwingine mwenye mashaka mashaka pale, asingefunga goli, kwa sababu tumeona na tumeshuhudia mara nyingi Leonel Ateba maeneo kama yale anapiga juu.
Ndio.
Hata leo zilitokea kama chance 2 hadi 3, anapaisha eneo kama lile pale, hana composure, lakini pia ana papara nyingi sana, hana utulivu kama striker.
Composure.
Kwa hiyo unaona Elie Mpanzu brain yake ni ya hali ya juu sana, composure kwa maana utulivu, anaangalia anafanya nini wakati anasogea Mohamed Mustafa, Elie Mpanzu Kibisawala akauchop ule mpira.
Ndio.
Anafunga goli kwa aina ya kuchop, na yale mambo huwa anafanya pia Lionel Messi la Pulga, tumeona mara kadhaa, lakini pia tumewahi kumuona pia hata Luis Suarez, tumeshawahi kumuona Lamine Yamal anafanya vitu kama vile.
Goti mwenyewe.
Kwa hiyo aliuchop wakati kipa amesogea akauchop, mpira ukaenda ukagonga nyavu, waite kati, ngoma inakaa kati.
Ndio.
Elie Mpanzu Kibisawala anafurahia maisha.
Ndio.
Wao wanamuita Catalyst. Akiwa pale AS Vita Club alikuwa anaitwa Catalyst.
Ndio.
Kazi yake ilikuwa ni kulainisha na kuvunja vunja. Kwa hiyo amefanikiwa hilo na amewaweka Simba mchezoni, kwa maana akawarejesha kati.
Ndio.
Sasa mchezo ukawa mzuri pia kwa Simba kwa sababu walikuwa walau wanafika katika eneo la Azam FC kila wakati wanawapumulia, yani wanatafuta goli kweli kweli.
Ndio.
Lakini to me naweza nikasema leo baadhi ya wachezaji wa Simba hawakuwa kwenye fomu yao. Mchezaji ambaye amewagharimu Simba leo sana ni Fabrice Luamba Ngoma. Ngoma kwanza hakudeserve kumaliza dakika 90. Huo ni ukweli kabisa.
Kongo.
Na kama kocha alitamani kuendelea kumuona Ngoma uwanjani, nafikiri kocha bado anaendelea kuwa na hofu ya kufanya mabadiliko. Mchezaji kama yuko kwenye form nzuri, haupaswi kuendelea kukomaa naye dakika 90 ukiamini kwamba atakuofa. Hasa katika eneo la kiungo, unaona mchezaji amepwaya, pasi zake nyingi hazifiki, makosa yamekuwa mengi, anapoteza sana mipira, anapiga sana back pass nzito, yani hana maamuzi ya haraka.
Ndio.
Kocha pale alipaswa kufanya maamuzi ya mapema sana, kumtoa, kumuingiza Deborah Fernandes Mavambo kwa na testi mpya, kuweza kuona timu itakuwa katika muundo wa namna gani, kwa sababu Ngoma leo alikuwa na makosa, afanya faul nyingi sana. Na nimeshangazwa sana na maamuzi ya mwamuzi leo. Amefanya kazi yake vizuri, alikuwa sio mtu wa haraka kutoa kadi kwa maana matukio mengi yalikuwa yanatokea uwanjani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini to me Simba kuna namna leo wamepata favor ya mwamuzi kwa sababu Ahmed Arajiga ameshindwa kutafsiri matukio mengi sana ya faul ambazo zimefanywa. Mfano Fabrice Ngoma amefanya faul karibia 7 kipindi cha kwanza, cheza madhambi ya rafu karibia 7, hana kadi ya njano.
Ndio. Jambo la kushangaza.
Yaani eneo ambalo zingine amefanya ile tackling from behind, kwa maana amepiga tackling za nyuma ambazo kitaalamu ni kadi nyekundu, lakini bado hakuonyeshwa kadi yoyote na hakuwa katika mchezo kusema kweli, na alikuwa na temper ya hali ya juu sana.
Ndio. Au kuna uwalakini hapo.
Mimi nilikuwa naangalia mechi, Fabrice Ngoma walikuwa na majibizano sana leo na kocha Fadlu Davids.
Ndio.
Yaani anapewa maelekezo fanya hiki, yeye anamjibu kocha hadi kwa mikono. Kwa maana anaonekana kabisa kwamba leo alikuwa yuko na tempa ya hali ya juu sana, na alikuwa hataki kabisa kusikia kile ambacho kocha anamuelekeza, unaelewa? Paka anatumia mikono, achana na mimi na mambo kama hayo. Kwa hiyo hakuwa sawa. Kwangu mimi kocha anaingiwa na hofu ya kutokufanya mabadiliko. Pale alipaswa kumtoa Fabrice Luamba Ngoma kwa sababu alikuwa anaigharimu timu. Kama angeonyeshwa kadi nyekundu ingekuwa hatari nyingine, lakini bado kocha ameendelea kumwamini, amempa nafasi, amecheza uwanjani. Lakini to me Fabrice Ngoma leo ameikaba timu yake. Alikuwa mara nyingi anapiga pasi ya non direction, pasi ambazo haziwafikiwa husika. Jean Charles Ahoua ndo atakuja chini kuchukua mipira na yeye, lakini pia amekuwa katika wakati mgumu zaidi. Sawa, Jean Charles Ahoua ana namba nzuri sana. Ana assist 10. No, ana assist 5 na goli 10. Amesha goals involvement tayari 15. Yuko nyuma ya Prince Dube.
Ndio, ndio.
Dube ndo ana idadi kubwa, ana goli 10, ana assist 7, unaelewa. Lakini Jean Charles Ahoua ni ingizo jipya, ana goli 10, ana assist zake 5. Amehusika kwenye magoli 15. Lakini hebu angalia namna ambavyo amepoteza leo nafasi nyingi sana. Amepoteza nafasi nyingi, anakosa utulivu. Muda wa kupiga pasi, yeye anataka kupiga chenga. Muda ambao anatakiwa kufunga, anapiga pasi, anakuwa hana ile football awareness yake inakuwa ndogo, kwa maana quick reaction, namna ambavyo anaweza kuwa na utayari, uharaka wa kuamua matukio, amekuwa so down to me.
Pause yake.
Na sio leo Jean Charles Ahoua amekuwa na hayo matukio, ingawa atakukera lakini atakuja kufurahisha kwa tukio moja, lakini leo alikuwa katika kipindi kigumu ambacho hakikuwafanya Simba wawe free kucheza mpira. Na sio leo, niliangalia mechi ya Simba dhidi ya Namungo pale pale Ruangwa Lindi.
Ndio.
Niliwaambia kama Simba wataenda na mwenendo huu ambao wanaenda nao kwa sasa. Walicheza down sana mechi dhidi ya Namungo. Ukiachana makosa ambayo pengine walifanya Namungo, wakaruhusu penalti 3, wakafungwa 2, moja wakakosa, wakafunga goli lile la 3, unaelewa? La Mukwala. Utaona wazi Simba walikuwa down sana. Walikuwa wako chini kwa maana fitness yao imepungua kwa kiwango fulani, lakini pia watu wengine wanaojua mpira wanaweza wakanielewa kile ninachokimaanisha, kwa maana Simba hawako fit 100%.
Ndio.
Hawako na ile acceleration, kwa maana kutembea uwanjani, hawana namna ya kunyumbulika, flexibility ile imeshuka kwa kiwango kikubwa sana. Na hii inawezekana ni wachezaji wamechoka mazoezini au kupata mapumziko ya mara kwa mara, kwa sababu walipata mapumziko mara baada ya Dodoma kupata wachezaji wao majeruhi, gari lilipopata ajali.
Ndio.
Simba walipata mapumziko like karibia wiki moja, na wanarudi kwenye mchezo wakiwa damu zimelala.
Ndio.
Kwa hiyo wanaanza kuamsha taratibu taratibu.
Ndio.
So to me naona kuna namna ambavyo Simba wameshuka sana katika mechi mbili zilizopita, ile ya Namungo na hii ya leo. Kuna namna Simba hawakushawishi kuwatazama uwanjani.
Yaani wameshuka kiwango au
Ubora wao umeshuka na fitness yao pia imeshuka, kwa maana utimamu wa mwili
baadhi ya wachezaji.
asilimia kubwa, karibia 70% ya wachezaji wa Simba wameshuka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii pia ni mbaya kwao, kwa sababu kumbuka dabi dhidi ya Azam FC ni semi dabi kuelekea dabi kubwa.
Ndio.
Yaani unapozungumza dabi ya Azam FC, hii ni Mzizima dabi ambapo Azam ukimfunga Azam FC unakuwa tayari unausogelea ubingwa, kwa sababu Azam ni kikwazo.
Ndio.
Yaani Azam yeye anakuwa kama kikwazo kati ya Simba, Yanga.
Ndio.
Azam ndio waga anakuwa kikwazo kwa sababu ukiangalia raundi hii, raundi ya kwanza alimfunga Yanga, sijui unaelewa?
Ndio. Ndio.
Lakini Simba alimpiga Azam FC katika raundi ya kwanza kule Zanzibar goli 2, mabao ya Ateba pamoja na Fabrice Ngoma. Kwa hiyo leo walikuwa wanapaswa kumfunga Azam. Unapomfunga Azam means kwamba unatengeneza wigo wa points kuwasogelea mtani wake, lakini pia kwenda kuutaka ubingwa wenyewe, kwa sababu utakuwa umechukua points 6, umeshinda mechi mbili kwa timu kama Azam FC ambayo ina quality, class ya wachezaji ambao hawana tofauti sana na wachezaji wa Simba, hawana tofauti sana na wachezaji wa Yanga.
Ndio. Ndio.
Tena wanaweza wakawa wanawazidi kila kitu, facilities, uwekezaji wao na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwangu Simba kushindwa kupata matokeo dhidi ya Azam ni uzembe wao wenyewe, kwa sababu wampata goli la pili, goli ambalo liliwarejesha pia mchezoni.
Ndio.
Ni Abdulrazak Hamza ameruka mara baada ya mpira ule ulipigwa foul na Jean Charles Ahoua.
Kichwa cha kisamaki.
Ahoua alipiga free kick nzuri sana na inamkuta mwamba kabisa Abdulrazak Hamza. Mwanzo alijaribu akashindwa, awamu ya pili amejaribu akapiga kichwa fulani cutting header, mpira unakaa kambani, wanawaita Azam kati. Sasa hapo ndiko ambako watu wa Simba wakajua wamemaliza mchezo. Wakajua wamaliza mchezo, mashabiki wanafurahi.
Maliza mchezo. Yaani ngoma
Dakika za jioni kweli kweli, kati na kitu jioni, Azam wanafanya mabadiliko na kocha Rachid Taoussi anafanya mabadiliko ambayo amekwenda kuwaumiza sana Simba leo.
Zidane.
Watalala usingizi mbaya kwa sababu anaingia Zidane Sereri. Huyo Zidane Sereri na amekuwa ana mwendelezo mzuri sana, moto kweli kweli.
Jina lenyewe linatisha hilo.
Miongoni mwa timu ambazo pia zilikuwa zinamhitaji Zidane ni pamoja na Simba, lakini yeye akaopt kwenda Azam FC.
Ndio.
Oya Simba wana tabia moja ya kucheza na marefa.
Ndio.
Wasipoacha hii tabia itawakosi sana. Mimi nawaambia kama friji bovu, na wapo ushauri ambao utawasaidia wao.
Ndio. Rudia tena hiyo.
Simba kama wakiendelea kucheza na marefa itawakosi sana.
Wanacheza kivipi?
Kama waamuzi wamekuwa wakiwapa favor na wakinufaika na favor za waamuzi, tumeshuhudia wanapata favor sana.
Ndio. Ndio.
Inabidi waondoe hiyo mentality kwamba mwamuzi atakuwa upande wao kila wakati.
Ndio.
Inabidi waondoe hiyo mentality kwamba kuna wakati mwamuzi anaweza akasema offside, labda mtu kaotea. Zidane anapopigiwa pasi, Faisal Salum anapiga pasi mita takriban 65.
Ndio.
Umbali mrefu, imagine anapiga pasi moja umbali mrefu, long pass, ambayo ile pasi wachezaji wa Simba Karabu pamoja na mwenzake Abdulrazak Hamza, Kagoma na Ngoma wote wako upande mmoja.
Waliswichi uwanja ule. Ndio.
Faisal anapima uwezo wa Zidane Sereri, anajua na kasi, anaitupa ile pale, inamkuta Zidane Sereri, anapunguza watu, anampunguza Zimbwe.
Ndio.
Mabeki wakati wote hawapo sasa hiyo. Zimbwe ndio yuko peke yake kwenda kufanya hiyo marking. Musa Kamara alikuwa na uwezo wa kutambaa na kwenda kudaka ule mpira, anafanya masiara, anaenda kugusa ule mpira kwa miguu, lakini anashindwa kutambaa kwenda kuokoa. Wakati Musa Kamara alikuwa na uwezo wa zaidi ya kile alichokifanya, kwenda kualau kutambaa, kuchukua ule mpira au hata kuingiza miguu kupiga ule mpira uende mbali, kwa sababu hata goli la kwanza Musa Kamara amehusika.
Ndio.
Makosa alipofanyika, alirudisha mpira kwa adui.
Ndio.
Jibril Sila alipiga, Musa Kamara miguu yake ile pale, badala walau arudishe, atoe mpira nje au aupige mbali, akamrudishia Jibril Sila akafunga goli. Na kwa Zidane Sereri same applied. Zidane anakuja na mpira, anapunguza wa kwanza, alafu anapiga mpira, bahati nzuri unamkuta kwenye miguu yake Musa Kamara. Miguu imelegea leo, alikuwa legelege sana.
Rojo ule.
Rojo rojo kabisa leo. Anaruhusu Zidane anaenda kumalizia. Yaani Zidane amepiga akiwa amedondoka chini. Musa Kamara yuko chini, Zimbwe anaangalia tukio pale, amekufa ganzi. Zidane ndo anamalizia mchezo 2-2 dakika za jioni. Haya, leo ni ile Ateba katika siku ambayo leo naweza nikamsema Ateba ni leo.
Kwa nini?
Simba anapaswa kuwa na striker mwingine zaidi ya Ateba. Ateba amekuwa na mwendelezo mbovu sana. Pua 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 sana.
Poor performance.
Poor performance PP3, pua pua pua.
P3.
Ateba sio leo tu. Ateba amekuwa na mwendelezo mbaya. Anafunga, ana goli 8, lakini angalia magoli yake, magoli matatu amepiga kwa mikwaju ya penalty. Unaelewa? Magoli yake matano ndo amefunga kwa njia halali yani.
Ndio.
Lakini mengine ni kwa penalty. Penalty ni usaidizi, unajua. Penalty inakusaidia wewe kufunga.
Ndio.
Sababu goli ile ni kubwa.
Elezo.
Unaweza ukachagua engo upige wapi upige wapi, lakini kwangu Ateba ni striker ambaye ni butu. Yaani Ateba sasa hivi Ateba amekuwa mzigo pale Simba.
Sasa kama Mutale au
Amekuwa mzigo kweli kweli. Wewe angalia, anakimbia, anazunguka uwanjani, anafika nje ya 18, hana maamuzi, anataka apige chenga. Kazi ya kupiga chenga ni mawinga.
ndio.
Lakini Ateba yeye ni forward. Forward kazi yake ni kuwa na composure eneo la mwisho, kuangalia engo, kupigaje mpira, kupeleka mpira wapi.
Ndio.
Lakini Ateba anazurura uwanjani. Tulikuwa tunamsema Kibu, nani huyu Dube, Prince Dube kwamba ana tabia ya kuzunguka uwanjani, mara ameenda huku, mara ameenda huku.
Yeah.
Ateba hana utulivu, hana on target, yani hana hatari.
Anazurura.
Ni striker fulani jitu kubwa kama liawafu, lakini ukijaribu kumwangalia hana maajabu.
Kama li Viking hivi.
Kwa mabeki wa Azam hakuwa na maajabu yoyote, na sio leo, hata kwa Namungo mpaka kocha alimtoa akamuingiza Mukwala. Na leo mimi nashangaa kwa nini kocha alimchelewesha Ateba, kwa nini hajamuingiza Mukwala mapema? Kwa sababu Ateba alishapoteana, alipotea.
Ndio. Na ndo kitu ambacho nilikuwa nahitaji kukuuliza. Sasa wewe ni kocha, kati ya Mukwala na Leonel Ateba, yupi ambaye unampa priority kubwa kuanza katika mechi itakayofuata?
Ateba amepewa nafasi kwa sababu ni striker wa kwanza pale Simba, ni choice ya kwanza, halafu Mukwala ni choice ya pili.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa mechi kama hizi Ateba anapewa kwa sababu ana uwezo wa kuhold mabeki na kuwa na maamuzi walau kufunga.
Ndio.
Kama hajafunga kawaida atafunga kwa mkwaju wa penalti. Lakini Mukwala anakuofa vingi, anaweza kukimbia pembeni, anaweza kutoka kati, ana uwezo wa kujaribu, unaelewa?
Ndio. Ndio.
Sasa Ateba hana maajabu. Nimemwangalia Ateba kwenye mechi 2 hadi 3 mfululizo, bado hana maajabu. Kama Simba anaenda kwa staili hii kwenye dabi, anapasuka. Kwa sababu ukiangalia Simba wanaendelea kunyong'onyea siku hadi siku. Walikuwa na mwendo mzuri sana, lakini tangu wameguswa na Fountain Gate, Simba bado akili zao hazijarudi sawa. Yaani tangu Fountain wamewachokonoa, Simba bado fuse zao hazijatulia.
Kwamba wameonesha sehemu ambayo panavuja.
Bado fuse zao hazijatulia. Magoli mawili wameruhusu. Jibril Sillah, Zidane Sereri. Angalia wao mpata magoli. Na leo forward afungi, anafunga Abdulrazak Hamza. Hamza ambaye kazi yake kubwa ni kulinda kule nyuma, anakuja kufunga.
Ndio.
Lakini angalia Jean Charles huwa utoto anaofanya nje ya box pale, nje ya 18, mambo ni mengi sana na mipira mingi sana anapoteza.
Ndio. Ndio.
Ukiachana na Elie Mpanzu Kibisa wala kwangu mimi ambaye alikuwa ana deserve kuwa man of the match leo.
Ndio.
Elie Mpanzu amepiga kazi kubwa sana. Amekimbia uwanjani, mwaga sana jasho, ameonyesha watu namna ambavyo anacheza. Afanya sana mazoezi kwa mwamba mmoja anaitwa mzee wa garage.
Mzee wa gereji.
Amekuwa akifanya sana mazoezi kwa mzee wa garage. Pale kwa mzee wa garage pale kuna wachezaji wengi sana wanafanya mazoezi wa kigeni. Nimeona Wakongo wengi sana pale wa kutoka Ivory Coast wako pale kwa mzee wa garage.
Ivory Coast.
Sasa wakati Simba akipewa mapumziko wachezaji wao, yeye Elie Mpanzu Kibisa wala na kina Max Nzengeli pia wanaungana wanaenda kwa mzee wa garage kwenda kufanya mazoezi binafsi. Sasa angalia namna ambavyo mchezaji ana work rate kubwa uwanjani. Elie Mpanzu determination yake, ana accelerate uwanjani, anatembea uwanja mzima, anapigwa kiatu, anaruka miguu, anafanya anavyotaka, anaenda pembeni, anapiga cross, anaingia katikati ya mabeki, anapiga vyenga. Kwa Simba pale naweza kufanisha na Kibu ambaye Kibu ndo amekuwa na huo uwezo wa kukimbia na anapiga vyenga, anaingia, anafanya anavyotaka. Kwa hiyo ukiangalia the rest players wa Simba, they need to improve. Kama wataenda hivi, bingwa wanaudondosha. Yaani tuseme tu wazi, kama Simba wataenda hivi, bingwa tayari hawatakuwa na haja ya kupambania ubingwa, kwa sababu kama wana uwezo wa kushinda na wanaruhusu magoli mawili ya kizembe, kwa sababu kuruhusu goli mbili leo Musa Kamara unampa points Yanga, kwa sababu Yanga tayari ana magoli 51 ya kufunga.
Ndio. Kumpa goli. Ndio.
Simba mpaka sasa hivi alikuwa Simba ana 40 plus. Kwa ukija kupiga hesabu na leo ameruhusu tena magoli akifunga mbili, kwa hiyo bado Yanga anakuwa ana wastani mzuri sana.
Ndio. Na pia points.
Kama wataenda kwenye swala la ubingwa akilingana points, na maana Yanga tayari ni bingwa kwa sababu Yanga ana idadi kubwa ya magoli.
Ndio.
Kwa hiki ambacho Simba anakifanya, kama watabadilika, Fadlu Davids namna ambavyo anachelewa kufanya sub zake, hafanyi hesabu kwa wakati, namna ambavyo anaendelea kukumbatia kikosi chake cha kwanza, hafanyi mabadiliko kwa haraka.
Ndio. Ndio.
Unaona leo Chef Fondoh Malone katoka mapema kaumia. Angekuwa anampa mara kwa mara Karaboue, Inspector Karaboue, angeshaendelea kuzoea mazingira, lakini amekuwa akimuonyesha nafasi, ndio paka hivyo Chef Fondoh Malone anaumia. Na Chef Fondoh Malone leo hajaguswa na mtu, kaumia mwenyewe. Inanikumbusha ile dabi ya Simba na Yanga, Simba anapasuka goli 5. Ilitokea tukio, Henock Inonga Baka Varane alijivunja. Na leo kilichomtokea alijivunja, yani alijivunja, hajaguswa na mtu, akaumia, akajifanya ameumia, akatolewa nje.
Alifanyaje? Kivipi?
Kesho yake anatembea tu vizuri.
Kwa hiyo unahisi Che Malone leo amejivunja?
Chef Fondoh Malone leo alikuwa anaona moto unakuja kwake kila wakati, watu hawa hapa, akiangalia ile hajaumizwa na mtu, sababu ukiangalia hajaguswa na mtu, ni msuli wake tu.
Amejivunja?
Sasa inawezekana wachezaji wa Simba hawajashiba kwenye mazoezi, kwa maana fitness yao haiko sawa.
Ndio.
Na kama ni hivyo basi kocha inabidi akimbie zaidi kuwatengeneza wachezaji wake kwenye fitness level. Lakini kwa namna ambavyo najaribu kukumbusha scenario ya Henock Inonga alivyoshtuka, alitoka mapema, na leo Chef Malonga katoka mapema.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu kwanza anajua anaweza akatoa boko.
The same apply. Ndio.
Amekuwa na makosa mengi, Nado ana press, Jibril Sillah anafanya balaa, kule Fei Toto anafanya balaa, huku Nasoro Sadu anafanya balaa.
Ndio. Watu wanaweka kambani.
Kwa hiyo mwamba akaona ya nini mie? Akajishtua ameenda zake nje, hata kama akaumia, lakini mimi sijaona akiguswa na mtu, ajaribu kufanya tackling akaumia. Lakini kwangu
Ndio.
narudia kusema Fabrice Ngoma hakuwa kwenye ubora wake. Lazima upongeze ubora wa Azam FC, wako very aggressive. Faisal Salum Feitoto, James Akamiko Bushman amepiga kazi kubwa sana.
Ndio.
Lazima ukubali uwezo wa Pascal Gaudence Msindo, lazima ukubali Lusajo Mwaikenda captain, lazima ukubali pale chini Yahya Zaidi alivyokuwa anafanya kazi kubwa, lakini lazima ukubali uwezo mkubwa wa Zidane Sereri alivyokuja kuingia na akatenganisha bahari.
Ndio. Kabisa.
Kwa kwangu mimi naweza kusema Azam kama hawataacha utoto wao, ni miongoni mwa timu ambazo zinaweza ka challenge ubingwa kwa sababu wana kikosi bora sana. Kipindi cha pili ameingia Cheickna Diakite, alikuwa anawavuruga sana Simba, na kama dakika zingeongezwa Simba ndio alikuwa anapasuka. Ingawa naweza nikasema kwamba kutoka sare na Azam FC sio kwamba ndio mwisho wa Simba kutaka ubingwa, kwa sababu kushinda mechi mbili mfululizo kwa Azam pia sio jambo rahisi kihivyo, kwa sababu Yanga alipasuka na huyo Jibril Sillah aliwafunga Yanga Afrika, ingawa goli lake alikuwa la mapema kama la leo kwa Simba alikuwa la mapema sana, lakini mwisho wa siku Azam amekota pointi 4, unaelewa?
Yeah.
Amekota pointi 4 kwa Simba amekota pointi 4 kwa Azam, kwa hiyo kuna walau, lakini kumbuka bado ligi ni marathon. Simba ana mechi dhidi ya Coast, ana mechi dhidi ya Yanga. Hizo ndio mechi ambazo sasa Simba ili achukue ubingwa anapaswa kumfunga Yanga, kwa sababu Yanga anarudi kwenye race yake, kwa sababu Yanga akishinda mechi yake inayofuata so obvious, kwa hata kama Simba akicheza mechi zake zile ambazo zote zimesalia, imesalia mechi moja dhidi ya Coastal Union.
Ndio.
Kwa maana Simba akishinda dhidi ya Coastal Union atakuwa na pointi zake 53. Sasa hivi ana 51, akishinda atakuwa na pointi 54.
Ndio.
Sasa hivi tayari ana pointi 51. Unaelewa eh? Kwa hiyo gap la points limeongezeka. Simba wanahitaji kuwa serious zaidi kwa sababu mambo yameshaanza kuwa mazito kwao.
Umakini.
Umakini unahitajika. Points 3 kwa Young Africans, Yanga ambayo kama imechanganya, Pacome Zouzoua anatembea uwanja mzima, Stephane Aziz Ki yule pale kwenye ubora. Angalia kule Chama jana kafunga goli 2. Ukiangalia namna ambavyo Simba wanacheza, namna ambavyo wanacheza kiulegevu ulegevu kwa sasa, unaweza ukaona kwamba namna ambavyo ligi imekuwa. Kwa hiyo kwangu mimi Fadlu Davids anapaswa kurudi na wachezaji wake kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kuwajenga upya kwa hiki ambacho kimetokea.
Ndio.
To me anaweza akapoteana kwenye dabi. Dabi ni kesho kutwa tarehe 8 mwezi wa 3.
Napenda urudie hicho unacho.
Kama hawatabadilika Simba, kama hawatarudi kwenye uwanja wa mazoezi, kama hawatarejesha ile focus yao walioanza nayo, Simba wanapoteana kwenye dabi mapema sana.
Ndio.
Yanga wanampasua Simba kwa sababu Yanga wana wachezaji wa kuamua matokeo. Simba wanamtegemea Ateba, Ateba mwenyewe ndio bomu sasa hivi. Yaani wakati Simba anamtegemea Ateba afunge, Ateba ndio libomu lenyewe ndio linatepeta, hajui anachokifanya nini, hawafu.
Yeye anatepeta.
Yaani mtu mkubwa, lakini ukiangalia ubora wake kiduchu. Haya, paka Mpanzu afunge, paka mabeki wafunge, sasa ni hatari. Wakati huo Yanga wana mtu kama
Yaani unajiuliza kwamba timu haina mastriker au vipi?
timu kama ina mastriker hivi. Lakini ukiangalia Yanga, Pacome anafunga, Chama anafunga, Aziz Ki anafunga, Max anafunga.
Maxi
Kwa hiyo dabi imeshakuwa ngumu mpaka namna ambavyo nimewatazama Simba, dabi inaenda kuwa ngumu sana kwa sababu ya makosa mengi ambayo wanayafanya, na Fabrice Ngoma anapaswa na yeye kuanza kupewa challenge.
mpaka Baka. Ndio.
Akifanya makosa kocha inabidi kufanya maamuzi.
Ndio.
Mbona makocha wengine wafanya maamuzi? Chama anapewa dakika chache anaingia na balaa. Si unaelewa? Toa Ngoma kama anacheza uwanjani anatembea. Toa Jean Charles Ahoua, na Simba wanapaswa kutafuta mbadala wa Jean Charles Ahoua.
Weka nje.
Ndio maana Simba anahangaika na Faisal Salum kwa sababu anaona Jean Charles Ahoua hatoshi. Ni kiungo mshambuliaji, playmaker ambaye kazi yake ni yeye ni kutafuta matukio, either penalty au afunge kwamba au afanye labda foul afunge free kick. Kwa hiyo sio Ahoua ana goli 10, lakini mengi ni ya penalty, unaelewa?
Kwani Ahoua ana magoli mangapi ya penalty?
Mengi ni ya penalty mpaka sasa. Kwa hiyo utaona wazi kwamba halainishi, yani halainishi pale mbele, halainishi, unaelewa?
Penalty zinambeba.
Halainishi, sio kilainishi. Yani Chama yule ambaye ametoka Simba ameenda Yanga, Chama bado anaendelea kuwa bora mbele ya Jean Charles Ahoua. Ukienda ukimpeleka Chama pale, Charles Ahoua anakaa benchi. Yaani hata kama Charles Ahoua ataingia, lakini bado Chama atakuwa beta kwa sababu Chama ana uwezo wa kulainisha pale. Mfano kama leo Chama angelainisha watu wanafunga tu magoli. Jean Charles Ahoua anafanya mambo kuwa magumu sana uwanjani. Yaani anafanya kazi yake, anaifanya kazi ngumu, kazi nyepesi anafanya kazi kuwa ngumu sana.
Lakini angekuwa ana uwezo kama Elie Mpanzu Kibisawala, nakwambia Simba angefunga magoli mengi sana katika mchezo wa leo. Kwa hiyo wana haja ya kutafuta namba 10 bora ambaye anaweza akawasukuma.
Ndio.
Huyu Jean Charles huwa anacheleweshea matokeo.
Na tathmini yako kuelekea dabi ya Kariakoo, Young Africans dhidi ya Simba Sports kutokea pale Msimbazi, na una utabiri wako na uchambuzi wako kuhusiana na hiyo mechi, itakuwa ni mechi ya namna gani, namna ambavyo itakuwa?
Dabi haitabiriki.
Ndio.
Dabi haitabiriki, yoyote anaweza akashinda, lakini kwa mwendo ambao Simba anaenda nao na tempo Yanga aliyorudi nayo, Simba anaweza akapasuka, kwa sababu nimeona hawako serious, yani hawafanyi kazi yao kama ambavyo inatakiwa kuwa.
Ndio.
Azam tu amemtoa jasho, ameruhusu wanafungwa magoli ya hovyo.
Ndio. Ndio.
Kamara hana utulivu, mabeki wa Simba hawana utulivu, viungo wa Simba kina Kagoma leo na mwenzake Ngoma hawana utulivu, wanacheza wakiwa very slow, yani Simba wamecheza wakiwa slow sana, intensity yao imeshuka.
Ndio. Ndio.
Kwa wasipobadilika kuelekea dabi, naona Yanga na nafasi ya kuendelea kuonyesha ubora wao, kwa sababu Yanga wana confidence, Yanga anajiamini, Yanga wana wachezaji wa kuamua matokeo tofauti na Simba. Kwa hiyo kwangu ni labda Simba walishawishi kwenye mechi dhidi ya Coastal Union ambayo itanipa mwanga kuizungumzia Simba dhidi ya Yanga, kwa sababu nimewaona kwenye mechi mbili Simba alikuwa wako down sana, hawajanishawishi, wamecheza mpira wa hovyo, mpira wa hovyo kabisa. Kama leo Simba amecheza hovyo, hawajanishawishi kabisa. Funga magoli Mpanzu, Hamza, lakini bado hawajanishawishi kwa eneo la kucheza mpira. Asante bwana.